KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Au kuna wengine nimeona wanatendisha video, sio wanafanyaje, wanabandua. Kwanza matokeo kujua wale ile ni jezi, zile ni jezi feki. Na kama unakumbuka hapa juzi, miezi miwili kama mmoja nyuma, mkurugenzi Rwegasira Joseph Samsoni, mkurugenzi wa Jayrutty Investment Company Limited, alifanikiwa kukamata mashehena ya jezi feki kupitia vyombo vyetu vya dola, kwa usaidizi wa vyombo vya dola, akakamata wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu ambao walikuwa wameingiza jezi feki nchini. Kwa hiyo ile uliona mtandao ni miongoni mwa jezi feki ambayo imekamatwa. Ilikuwa wanajaribu kubandua bandua, walikuwa wanajaribu na wao kutempa wafyatue za kimataifa. Kwa hiyo ni jezi feki. Jezi original hii hapa nilivaa mimi, ambayo ina barcode ya kuskani, ndio jezi original, barcode ya kuskani hii hapa kama unavyoona, na kuskani, mwendo wa kuskani. Kwa hao wengine wa Tanzania na wana Simba wapuuze hayo yanayoendelea kwa mitandao ya kijamii ya kudogosha jezi hii. Jezi hii imesheheni kila kitu na hakuna jezi bora Tanzania kama jezi hii. Hakuna jezi bora Afrika kama jezi hii. Tuendelee kumuunga mkono Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, kwa kununua jezi bora kabisa.
Lakini haya mambo yanatokea kuambiwa kwamba jezi hizi zitatumika hizi hizi, yalianza kuvuja siku tatu kabla ya jezi hizi kutangazwa, na kinachozungumzwa ni kwamba kuna mtu ndani ya klabu ya Simba ambaye ni wa Yanga. Pengine hizi taarifa zinakuwaje? Ukiangalia hata jezi za msimu zilivuja kabla ya kutangazwa.
Swala zima la kunani? Swala zima la kusema kuna mtu ndani ya Simba anavujisha taarifa, siwezi kulisema ni kweli au sio kweli. Na siwezi kulithibitisha hilo.
Maoni pengine kwa haya yanayotokea, wewe unaonaje?
Maoni yangu ni kama kwa taarifa ambazo zinavuja na hazivuji. Kwanza tutatakiwa tumwangalie ni nani ambaye anavujisha taarifa. Sisi kama klabu, sisi kama wanachama tujiangalie, tumfuatilie huyo mtu, tukimbaini tuweze kumtoa au tuweze kumkanya asiendelee kutoa taarifa hizo, kwa sababu hakuna taasisi inayofanya vizuri pasipokuwa na usiri. Kwa hiyo neno usiri, jambo la usiri ni jambo jema sana usiri kuzingatiwa. Kwa hiyo kama huyo mtu yupo, mimi sina haki kama yupo. Kama yupo basi ni wakati wa kumjua ni nani ambaye anatoa hizo siri.
Lakini dokta, kwa haya mambo yanayotokea ya kuvuja vuja hizi taarifa mara kwa mara, hauhisi kama kuna mtu kweli haya yanayozungumzwa?
Hapana, mtu huyo sidhani kama yupo, ni madhamio tu ambao huwa yapo, na wakati mwingine ni propaganda. Ndio maana nakwambia kama huyo mtu wenyewe tukijiangalia ndani ya uongozi, kama uongozi wakiangalia kama yupo, wanapaswa kumtoa au kumkanya asiendelee na tabia.
Kama hayupo sasa siri kwa nini huwa zinavuja haya?
Ndio nimekuambia sasa, sina uhakika kama yupo. Mimi siwezi kuthibitisha, hata wewe huwezi kuthibitisha. Wewe unaweza kuthibitisha? Sasa mimi mwenyewe siwezi kuthibitisha kama yupo au hayupo. Kwa hiyo inakubakia kuwa nadharia tu ya madhanio kwamba yupo au hayupo. Ndio nimesema kama yupo ni jambo la kuangalia kwa makini, kujua nani mhusika ili aweze kufukuzwa na kuondoshwa Simba.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.